Mahakama Kuu ilitoa uamuzi ambao haukutarajiwa Alhamisi iliyopita ambapo mswada wa marekebisho ya katiba almaarufu BBI uliamuliwa kuwa si halali.
The prayer for the orders that the Honorable Attorney General to ensure that other public officers who have directed or authorized the use of public funds in the unconstitutional constitutional change process promoted by the steering committee, by the BBI steering committee, make good the said funds is also declined for the reasons we have given in our judgment. 22. The rest of the reliefs in the consolidated petitions, which we have not specifically granted above, are deemed to have been declined.
Hisia mseto zimeendelea kuibuka kufuatia uamuzi huo. Mbunge wa Machakos Victor Munyaka amesema uamuzi huo haukuwa na maslahi bora kwa Wakenya kwani ungekuwa kama kujichimbia kaburi.
Bunge la Kenya ilikosa kufanya haki kwa wananchi wa Kenya kwa sababu wabunge walikuwa wanaongea wakisema document iko na dosari huko ndani, lakini bado wengine wakaendelea kupiga yes, kuonesha walikuwa na pitisha bill ambayo ilikuwa na makosa hapa na pale. The judiciary has really assisted Kenya because parliament failed on its part.
Mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai amesema Wakenya wanapaswa kupewa kipaumbele cha kuanzisha mradi wowote wa mabadilisho ya katiba bila kushawishiwa.
Katika zile kazi zimeandikwa kazi ya rais. Kazi ya rais, hakuna kazi ambayo rais amepewa ya kubadilisha katiba. Hakuna kazi serikali imepewa kazi ya kubadilisha katiba. Wenye wangalia katiba ni mbaya, inawanyanyaza ama kuna mahali haiwapeleki vizuri, ni watu wenye wanaongozwa ambao ni wananchi. Ile pesa imetumika kufikia saa hizi ni pesa pia ingefanya kazi mingi sana kwa nchi yetu. Hizi makomiti hizi zote, hizi matask force zote zimetumia pesa. Hiyo mambo ya counties MCAs kupewa pesa ni pesa ya nchi imeharibiwa.
Nchi bado inaendelea kuwa na maoni tofauti na hisia mseto kutokana na uamuzi wa mahakama kuu.
Wale watu wawili wenye wanakubaliwa na wako na ruhusa ya kubadilisha katiba, kwa sababu katiba ni ya wananchi, ni wananchi wenyewe kupitia ile popular initiative na wambunge ambao wamechaguliwa kufanya ile representative democracy ya kuja kuwakilisha wale wananchi wenyewe kwa mbunge.
Ingawa watetezi wa mswada wa BBI watakata rufaa Jumatatu ijayo, baadhi ya viongozi kama Irungu Kang'ata wanashauri kuwa juhudi zao zitaambulia patupu. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Lucy Riley.